Imebainika, ikatafutika, yani imetafitika kabisa ya kwamba wanandoa au wapenzi au watu waliopo kwenye mahusiano wanapokuwa na tofauti ya umri kati ya miaka 5 na 7, basi mahusiano yale au ndoa ile huonekana kukuwa stable ama huwa stable, na iwapo hata kutakuwa na misukosuko, nafasi za kuvunjika huwa ndogo sana. Kuvunjika kwake huwa ni kudogo sana, kwa maana yupo ambaye amekomaa kwa ile ndoa kubwaga akili na kuangalia njia mwafaka pasi na kuleta migogoro zaidi ya kupelekea mahusiano yale kuvunjika. Alafu kuna wewe kuna wewe sasa ambao unataka mpoa mwenye yeye bado atafanyanga zile unajua siku hizi lakini relationships zinafurahisha. Kuna wale watu yani mtu unasema huyu ndo tuna plan kusettle na yeye, na bado jamaa anang'ang'ana na kudansa style gani iko on trend, style gani iko na swa. Huyo nadhani akikasirika atakuangalia, atakufurusha. Najaribu kusema nini? Wale waliopo kwenye mahusiano na wapenzi ambao wanawiana umri, Sema kaput. The relationship is done. Yani, it's already finished as it started. Hawa watu huwaga na shida kubwa ya kutatua migogoro. Hivyo basi pia kwa tishio kwa mahusiano yao, kwa maana hushindwa kudhibiti migogoro ambayo hutokea kwenye mahusiano na kupelekea kuvunjika. Kina wahurumia. Mimi sasa nimeelewa ni kwa nini Mungu alianza kumuumba Adam. Alijua. Alijua. Mungu alikuwa na sababu akaanza kuumba Adam. Kwa maana sasa imagine angekuwa ameanza na mimi. Mwanangu huyu. Hey, God knew. Akaanza tu akasema mmoja lazima akuwe mkubwa. Alafu wewe na kiherehere yako, you want to match kitenge, you want to match sijui rubbers, you want to match your birthdays, you want, yani mnataka kumatch kumatch kumatch. At the end of the day mna match hadi akili zenu kidogo. I've said I'm choosing peace.